Jina lako?
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amabara gange nibanyeta Gertrude Kabahweza.
Majina anaitwa Gertrude Kabahweza,
Kutoka wapi? Mpe mic basi kama unaweza.
ametoka Texas hapa Fort Worth. Ya hajui Swahili.
Ekiro kyaijo nkaba ndi hanu.
Siku ya jana nilikuwa hapa,
Ya nkarora omuheereza wa Ruhanga aizire, nyagamba tugende turole omuheereza wa Ruhanga.
alisikia mtumishi wa Mungu amefika, anasema acha akuja akutane naye aonane naye.
Mazire emyaka 2 ninyehurra nyine enda, ekintu nikibunga munda mu mugongo, nyagenda mu irwaro bankebera bagamba tinyine enda.
Anamaliza miaka 2 amejisikia kama mjamzito, anasikia kitu kimetembea mtumbo, lakini wanaenda kwa hospital wanaangalia hakuna mtoto.
Hati nyahulire omuheereza wa Ruhanga aizire, nyagamba leka njeyo habwokuba mbere mazire omusaija wange kunsara tiketi y'okugenda Afrika agenda mbasabi.
Wakati nilisikia mtumishi wa Mungu yuko na kuja, bwana yangu alikuwa anaisha nilipia travel document, niko naenda Afrika kwenda kutafuta waombaji.
Nyagamba leka babanze bantwale hanuna na bagende bansabire bona Ruhanga nuwo.
Sasa umekuja hapa kwenye maombi, nini kimefanyika mami, pamoja na shida zote?
Hivi amefika hapa jana sasa.
Alikuya mkoyo mkoyo mkoyo. Milikoyola vya mingi vya mingi. Tena juu ya pale mililota nyoka mbili ziko natoka chini yangu. Ya, sasa nyoka ya kwanza ilikuwa kidogo
Wakati naomba unaona nyoka anatoka.
Usiku.
Au usiku baada ya kutoka hapa.
Ya, mililota.
Ehe.
Nyoka ya kwanza ilikuwa kidogo, ingine ilikuwa kabambi, sasa ilileta mkila yake.
Sawa.
Milikamata mkila miko na kokota na kokota.
Unavuta mkira.
Ya. Sasa ile ya kabambi inakatala kutoka. Ile ya kidogo ndio ilitoka.
Haya.
Sasa kuangalia hivi kubafu nilikutana ile ya kidogo inapotea. Sasa ile ya kabambi tena inarudia tena ndani.
Kabangi ni nini?
Kabambi ya nyoka.
Ha, ile kabangi kubwa.
Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukafunguliwa mami.
Yeah, nilisikia mwili yote ilikuwa nyepesi.
Haya.
Mguu ndio sasa mimi kunasikia hivi ninajua na Mungu anakusa kunipona.
Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Who has healed you?
Pastor ndio nimpone.
Mimi sio mimi.
Mungu.
Nani amekuponya? Who has healed you?
Mungu ndio alinipona.
Amen.
Yeah.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Give Jesus a clap offering.
Nenda kwa uzima wako mami.
Go to the house.
Hali hiyo isirudi tena na Mungu akuongezee viwango.
Amen.
Kila mtu aliyefungwa, ukifunguliwa, baraka za Mungu zinakufuatilia.
Everyone who was bound, when you are delivered, the blessings of God comes after you.
Maana vitu kama ambavyo anasema nyoka ni roho.
Because what she's talking about, snakes in the belly, those are spirits.
Ndio maana wakati Mungu anamfungua macho aone kitu gani kilikuwa huku, na baada ya Mungu kusema ndio maana akaona zinatoka. Sio yeye alikuwa, ni nguvu ya Mungu ndio ilikuwa inatoa. Na sasa baada ya kutoka nyoka, mtawala anaingia Mungu aliyekufungua na baraka zinaendelea. Wewe ni mtu wa wapi?
Kihema.
Kinyama?
Kihema.
Kihema.
Unatokea wapi?
Kihema ni wapi?
Uganda.
Uganda.
Yes.
Uganda.
Mungu awabariki sana.
Amen.
May the Lord bless you.
Pe Yesu makofi. Asante. Mama karibu.
Give Jesus a clap offering.
Mama karibu.